Bado nilikusisitiza na kusisitiza na nitakusisitiza kwamba ongeza juhudi zaidi tuyafikie malengo. Asubuhi, mchana, usiku, waza zaidi namna gani utafanya kazi.
Niambie mke wangu.
Za kushinda.
Itakuwa nikuulize wewe maana mimi nimetoka kazini, nikuulize wewe za kushinda pia.
Si tumeshinda salama hapa nyumbani. Mimi wangu nimekuita hapa na mazungumzo kidogo na wewe.
Karibu mama.
Tunavyoishi humu ndani, roho yangu yani inakuwa inauma sana, nafsi yangu najisikia vibaya, sifurahii na sipendi. Yani umekuwa ni mtu wa visilani, umekuwa ni mtu yani wa chuki chuki toka tu kipindi kile nilivyoongea maneno yale pale. Sasa mimi nimekuita hapa kwa yale yote niliyoyazungumza, nafsi yangu inauma na niliyoyatenda najutia. Kwanza nimemkosea rafiki yangu vile kumshauri vibaya, hata kwenye ndoa yangu pia mume wangu na yeye hivyo nikamvunjia heshima kuongea vile, najutia. Mimi naomba unisamehe mume wangu, haya maisha tunayoyaishi siyapendi na siyafurahii, nahitaji tuwe kama mwanzo.
Mimi nilifikiria sana na ndio mwanaume kuitwa kichwa cha familia huwa sio masiala tu, yaani haitokei tu kwamba eti tunaitwa kichwa cha familia. Nilijua kwa mwanamke mwenye akili zake timamu lazima ungeniomba msamaha. Kwa hiyo nilijiandaa katika hilo. Namshukuru Mungu kwa sababu umetambua kosa lako ulilolifanya. By the way niseme tu nilishakusamehe maana sina mke zaidi yako. Nilishakusamehe kabla hata hujaniomba msamaha mama.
Kweli?
Sure kabisa.
Basi asante. Yaani nimefurahi kusikia hivyo kwa sababu unajua nakupendaga sana. Yaani kwa nilikuwa najikuta nakosa amani. Kama umenisamehe natumai maisha yetu yataanza moja, tutaishi vizuri.
Unasemaje? Unasemaje? Eti niendelee kuwa na moyo huu, kwa utanikosea tena?
Natumai kama hapana, sina maana hiyo. Yaani najua tu utarudia moja, yani tutaishi vizuri.
Nakutania bwana sisi wa. Sisi.
Sawa mume wangu, yani kama umenisamehe, naomba maisha yaendelee na tuishi kwa amani, kwa upendo. Hata familia zetu watoto wapate cha kuiga.
Umejipanga leo mke wangu, leo una maneno ya kubembeleza. Ni msamaha tu ulikuwa umejipanga kiasi hicho.
Sasa mume wangu ni
Nimekwambia nimeshakusamehe, kuwa na amani mama yangu. Mwenyewe unajua kwako sijiwezi kabisa.
sawa, nashukuru kwa sababu umenisamehe. Nami pia nitakuwa mwanamke mwema kwako.
Halo. Halo mdogo wangu Sheishei. Habari za huko kwako? Shemeji mzima na watoto? Basi.
Basi mimi nilikuwa na shida kuhusu ule mpango. Kuhusu ule jamaa yako, ongea naye. Maana mimi huyu mwanaume kasha nivuruga humu ndani. Kwa nifanyie tu mpango kwa huyo jamaa yako basi. Nisamee tu kwa hilo ndugu yangu, yalikuwa ni makosa madogo madogo ila anarekebishika tu hayo. Ongea naye tu atakuelewa. Mimi sasa hivi niko tayari. Maana mume wangu naona ananizingua. Ananichiti kuona mimi niko tayari kufanya lolote. Wala hata usijali mdogo wangu. Yaani kwa hilo usijali, niko tayari kwa lolote. Yaani niko tayari kwa lolote. Aya, wala haina shida, usijali. Aya.
Maisha, maisha, maisha haya na joto lake. Maisha haya, maisha,
Oh, wife.
maisha,
Mbona unaonekana na msongo wa mawazo?
Ndo salamu hiyo ya kunisalimia. Kwa hiyo
Vyema kunishirikisha.
mawazo yangu nataka kwanza akusaidie nini?
Kulingana na hali niliyokukuta nayo, nimekukuta na msongo wa mawazo. Ni heri nikuulize kwanza.
Kwa hiyo kama na mawazo unatakaje?
Oh, mimi ni mmeo.
Mbona vya kwako nishirikishe? Na je, nikisha kushirikisha ili weje sasa? Ama ili kusaidie nini?
Ni vyema kunishirikisha kinachokusibu, niko tayari kukipambania kwa ajili yako. Kwa hiyo hujui ukinishirikisha mimi nitatatua nini?
Nipishe huko bwana. Mawazo yangu ili yakusaidie nini sasa? Nipishe huko.
Sijui kuna nini kina. Utakapoamua utanishirikisha.
Nitolee usiku hapa. Nione vile.
maisha, maisha.
We kijana, hebu njoo kamwa.
Naam.
Unajua nini kijana, hapa mwanangu sijala, nilikuwa naomba msaada,
Ndio. Msaada. Msaada upi?
naomba hela maana yake.
Sasa yani nikupatie hela ukalewe. Na jinsi ulivyo hivyo kabisa unavyoniomba hela, maana yake wataka ukalewe tena, si ndio mama?
Yaani ni hivi, kama unatoa hela utoe, haijalishi naenda kunywa au naenda kuipeleka wapi, unasikia?
Hapana. Kama hauna lengine mama, mimi ngoja niondoke basi.
Naomba hela.
Maana kwa kujibu vibaya pale umeniambia una shida na 2000, lakini nakupatia 2000 sio kwamba nikupe sasa hivi hapo uende ukalewe.
Sikiliza, haijalishi naenda kulewa au napeleka wapi, naomba hela.
Ba. Sasa shika ule wako ukalewe.
Yaani baby, yaani mimi siku ya leo nimefurahi sana.
Niambie baby. Nashukuru kusikia hilo, nami pia nimefurahi sana sana,
Yaani nimejiona dunia yote naimiliki mimi.
na ujiamini hivyo kwa sababu uliye naye ni mtu sahihi kwako, maanake anakupenda sana.
Kweli. Nitafurahi maneno yako kama ni ya kweli.
Ni ya kweli, hamna kitu cha uongo hapa.
Kweli.
Yaani niamini kabisa mimi katika maisha yangu yote, amini nimehisi kama niko mtu mwenye bahati sana.
Unayoongea umethibitisha.
Ndio hivyo, mtoto mzuri jamani. Nafurahi kuona.
Yaani ni kama bahati kabisa.
Oh, I say. Na enjoy kweli.
We Mr. Balance. Unafanya nini hapa? Wewe sijakwambia usimame na kuuliza unafanya nini hapa? Huh? Na huyu mbwa ni wa wapi? Umemkamatia wapi huyu? Huyu mbwa umemwokota jalala gani? Sina kusemesha.
Sio umesema mimi niko peke yangu. Na ulisema dunia nzima ya kwangu ni mimi tu na kumiliki. Na wewe mwanamke, jishikilie maneno yako.
Kwa wewe mbwa utaniambia nini?
Kosa langu shalijua, wapi nimekosea, niliporuhusu hisia za mapenzi kuingia kati yetu. Ona sasa twagombana,
Na mimi ndivyo.
Niache! Kuonyeshe, niache.
twanuniana bila sababu.
Niache. Mbwa wewe.
Kama kukujali kwangu ni makosa, leo natubu, nipate swawabu.
Napigwa na huyo mbwa mwenzio huyo, unaniangalia tu, utanikuta nyumbani. Na kwanza haya. Namwachia Mungu mlionifanyia. Na wewe mbwa wa blue wewe, tutakutana nyumbani.
Unanipa majaribu, unanunia, unankasikia, wewe.
Maisha haya
Naomba unisikilize.
Naomba uniache mwanaume malaya wewe.
na joto lake, maisha haya,
Huyu kachukia, huyu kanuna. Sasa nifanyeje? Nianzie kwa nani kuweka mambo sawa?
maisha, maisha, maisha haya na joto lake, maisha.
Za waoni alafu napita hivi hivi bila kusalimia watu. Hem, njoo hapa. Njoo hapa. Tulia hivyo hivyo uje.
Oa, oa. Vipi mwanetu?
Hawa nini?
Oa.
Nini sasa unaingia kwenye anga za waoni nini?
Mbona kama watoto wa kike mwanetu nirudisha au vipi?
Nini tena?
Usijali, usijali, sawa? Usijali tu. Labda cha kufanya wewe vumilia. Mimi nitakutafutia vitu vyako, sawa?
Twende huko tukamtafute.
Hapana, sasa hivi ameshakimbia. Sawa eh?
Huyu mwanaume ananionaje? Pamoja na kumvumilia. Nimemvumilia miaka yote hiyo, lakini bado ananidharau tu. Sasa imefika mwisho. Uvumilivu wangu umefika mwisho. Nataka nimuonyeshe mimi ni nani. Nataka ajue kiundani zaidi. Mwanamume lenyewe nimelivumilia. Ukimwangalia kwanza hana hela ya kusema, lakini namvumilia. Mwanaume mwenyewe ukimwangalia kiundani zaidi kama vile hajielewi, namvumilia. Alafu bado ananiletea dharau kuwa hana wara. Yaani huyo binti atanitambua kuwa mimi ni nani. Dawa yao iko jikoni. Yatosha, imefika mwisho. Wataniheshimu tu. Wataniheshimu. Jamani, unawaza hadi unachoka. Sijui nifanyeje mimi.
Kosa langu shalijua, wapi nimekosea.
Hello guys, kwa majina anaitwa Happiness Emmanuel alimaarufu kama Sheishei. Nimecheza katika tamthilia ya Joto la Maisha kama mwanamke anayeshauri vibaya, lakini siko hivyo. Mimi ni mtu mzuri mwenye tabia njema. Kwa hiyo jamani, nawakaribisheni sana muweze kutusapoti, muweze kutushika mkono, tutoke hapa tulipo tufike sehemu nyingine tunaoitamani. Jamani, naombeni sapoti zenu. Tunapatikana Kahama OTU Group. Asanteni sana na karibuni sana. Bye bye.
Hello mtu wangu wa nguvu, kwa majina naitwa Emmanuel Malale, kisanaa ukipenda nite Mr Balance. Utakuwa umeshanipata kwa kutosha. Tupo katika grupu letu hili la OTU TV. Karibu sana
Subscribe.
Sabusi.
Subscribe.
Haya. Niendeleze tu ticha.
Endelea.
Karibu sana ufuatilie tamthilia yetu ya Joto la Maisha, linafundisha, linaelimisha. Kwa mimi binafsi ndo niliyecheza kipande cha baba mwenye mke asiyebahatika kupata watoto. Katika tamthilia hii nimejifunza kumbe Mungu ndo anayepanga kupata mtoto, pengine sio mtu. Kwa hiyo nakukaribisha sana uendelee kufuatilia katika tamthilia hili, kuna mambo mazuri yanafuata mengi mengi zaidi. Tuko moto OTU, tuko kasi, hamna kitakachoharibika. Tunawakaribisha katika OTU yetu pamoja na wale ambao watapenda kutushika mkono, wale ambao wana uwezo wa kutushika mkono, karibu sana tushike mkono ili tusonge mbele, tusirudi nyuma. Nasi tukiinuliwa tunainuka. Asanteni sana.
Na joto lake maisha haya. Maisha, maisha, Maisha haya na joto lake, maisha haya.